Alright kabisa, mtonga nguvu ambayo unanisikilizia kupitia 102.9. Hii ndio Beat Zone ya kijanja iko hewani kidesign kama hapa niko vizuri zaidi. Tunazidi kulisongesha songesha gurudumu ni vizuri zaidi. Inakaa poa sana siku ya leo. Nadhani nimeanza na mzigo mmoja matata sana. Hii ni nyimbo ambayo ni mpya kabisa, imeweza kutoka dakika kama 20 hivi zilikuwa zimepita, na mimi nimeweza kupita nayo vizuri zaidi kama hapa ili kuweza kujua na kuweza kufahamu kwamba kuna bifu ambayo inaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, lakini hiyo bifu imezidi kuwakusanyisha wasanii wengi, imezidi kuwakusanyisha viongozi wengi kuweza kuzungumzia zaidi bifu yao ambayo inakuwa inaendelea. So huyu msanii amejaribu kuongea na kuweza kupaza sauti kuhusiana na bifu yao isije kaingiza wazazi, bifu yao isije kumuingiza mama au kumuingiza mwanamke, kwa sababu mwanamke ni kioo cha jamii sana. Tuweze kujua na mwanamke kama mwanamke yeye ndio kila kitu katika dunia, au tuseme kwamba mwanamke ni Mungu wa pili tu. Ina maana tunamaanisha mwanamke akishakuwa amezaa anakuwa ni mama. Ina maana mama ni nguzo ya pili, tunasema ni Mungu wa pili kutokea baada ya Mungu. Umeona bwana design kama hapa jamaa ameweka mistari ambayo ile inaeleweka na kisikiliza nyimbo vizuri zaidi, amejaribu kuwagusa, amejaribu kuwahasa, sio wasanii wao tu tofauti na wasanii wengine wote labda wanataka kuingia katika bifu, lakini bifu imefika sehemu mbaya sana. Tukiangalia Diamond Platnumz ndio alianza kitu kufanya. Mwisho siku Alikiba akamjibu kutumia Twitter, lakini nini ambacho kilichokuwa kimefuata, Diamond pia akaingia tena studio akajaribu tena kulipia tena au kujibu tena, na pia akamuingiza mpaka Ommy Dimpoz. Ambacho kilichokuwa kimefuata tena, Ommy Dimpoz akaja naye akaposti kwenye Instagram. Umeona bwana, siku ya leo asubuhi, baada ya kuposti kwenye Instagram, nini ambacho kilichokuwa kimejiri au nini ambacho kilichokuwa kimefuata sasa, akaja akamuingiza zaidi mamake na Diamond Platnumz. Lakini mpaka sasa hivi nikiangalia, nimejaribu kupitia Diamond Platnumz hajajibu chochote, lakini zaidi kilichokuja kumuuma ni Asma ambaye dada yake na Diamond Platnumz pia amejaribu kugusia ili swala na kuweza kuangalia je, imekaa vipi na kuja kumsema Diamond, kwenda kumsema Ommy Dimpoz. Sorry, haya mambo yenu ambayo mnakuwa mnafanya, fanyeni bifu zenu, lakini usimuingize mamangu, inaniuma sana design kama hapa. Lakini sasa tunaangalia na pia so mwingine bali anaitwa Nay wa Mitego, naye pia amejaribu kuingia na kuweza kuachana wote watatu kwamba yeye hana timu, kwa sababu anajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kinachukua kinamata zaidi, kwa sababu tusiweke katika mabifu yao au bifu zao walizokuwa nazo kuja kuingiza wazazi au kumuingiza mzazi, inakuwa sio poa sana. Wao kama wao bifu yao waendeleze wao kama wao, wafike sehemu fulani, kila mmoja aweze kujua bana bifu yao inaendelea, kwamba tunafanya kitu fulani ili mradi iweze kuwa huko na huko na huko, au vipi? Napenda sana mtu wangu nguvu, nilikuwa na shauku sana ili kuweza kujua kitu gani ambacho nilikuwa nacho siku leo, lakini sio mbaya. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 8 2017, imekaa vizuri sana. Huu hapa ni muda saa 4 na dakika 23 na sekunde 57. Kwa upande wangu imekaa poa sana, najua hata wewe mchanga nguvu ambaye unasikilizia kupitia 102.9 kwenye Beat Sana Kijanja. Tunafanyaje kwa mfano? Hii ni bumper to bumper, mwanzo wa mwenga tunapeperusha bendera. Leo ni siku ya Alhamisi ambayo ilitulia zaidi. Umeona bwana, tunapiga back Saturday na kupari poa zaidi ili tuweze kuburudika kwa pamoja. Nitagusa vitu vikali, nitagusa vitu vitamu ili tuweze tupate vitu vizuri zaidi kupitia kwenye Beat Sana Kijanja. Najua unazidi kuenjoy, unazidi kufurahi unapokuwa unaisikia sauti, so unakuwa unatulia vya kutosha. Design kama hiyo hapo. Tunafanyaje kwa mfano? Nasemaje? Pambana na hali yako, ndio naweza nikasema kwamba link yangu ambayo ilikuwa iko vizuri zaidi, kwa sababu sisi ni vijana kwa sasa hivi. Wewe kijana unajitambua, kijana unajielewa, cha muhimu ni kupambana na hali, kupambana na maisha, kwa sababu maisha ni magumu, ni maisha kila siku yanazidi kuwa magumu. Nini cha kufanya? Tujitume kwa sana ili tuweze kufikia yale malengo. Wazazi wanatutegemea, ina maana sisi tunapopata kipato kwenda kuwapea na wazazi, wazazi nao wanakuwa na feel good kwa upande wao, wanaona kweli mtoto wetu amekuwa na akili, wanaiona kweli imekuwa kiasi gani. Sasa wewe unapambana vipi? Mimi napambana na hali yangu jinsi unavyoona, niko ndani ya studio sasa hivi, hii mida ya saa 4. Je, wewe unafanya kazi gani toka asubuhi? Je, umekaa maskani au umekaa kijiweni kupiga story tu zenu ukaenda kupiga porojo? Inakuwa sio poa zaidi. Inabidi cha msingi zaidi sisi kuweza kupambana, kwa sababu wazazi ndio tegemezi letu sisi. Na maana kijana, wewe ndio nguzo ya kesho na kesho kutwa. Uongozi ambao ulikopo huko madarakani utakapokuwa umeshuka, ina maana wewe una uwezo kuwa ukawa kiongozi, unaweza ukawa mbunge, unaweza ukawa kwamba ni sheha, unaweza ukawa yani una position yoyote unaweza ukawa, inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu wao kama wanaweza kuretire, wewe ndio unaweza kuchukua ile nafasi. Mimi napenda sana kuwaasa vijana wenzangu, ambapo najua tunataka kushikilia kweli, shikilia, pambana na hali yako, kila kitu kiweze kuwa sawa. Niite Smart Purple Lalila kama kawa kama dawa walinazi mpunga kitenesi design kama hapa, tunakuwa tunauwasha moto kwenye Beat Zone Kijanja. Tunafanyaje kwa mfano hivi, yani tunakuwa tunaenda bamba tu bamba. Nipe dakika 120 za maana na 120 za kijanja na 120 za kunipa burudani za kutosha, na nikupe burudani za kutosha, lakini sio mbaya ukanitumia SMS yako kwenye namba 0772 102 900, naipata hapa ndani nikupe burudani zaidi. Mimi nitazidi kuenjoy na wewe, alafu nitakugusa vilivyo. Leo tunagonga ngoma Zamani zamani, long time hivi. Alafu nitumie SMS yako niambie ngoma gani unapenda kuisikiliza. Itakuwa ni poa, mimi nitapita na SMS yako mchango hapo baadaye nitakapokuwa nimerudi, lakini sio mbaya. Story zote, na jana nilifanya interview hapa ndani, nilikuwa na Kinda Makengele. Pia nimewatumia watu linki, na kama unapenda zaidi kuweza kucheki, ingia katika YouTube channel yangu naandika Smart Chap TV, pale unaweza kuona kila kitu ambacho kilichokuwa kimejili jana hapa ndani na Kinda Makengele. Nilimwambia kwamba nina season ya pili kwa sababu season ya kwanza haikuisha, na nina season ya pili kwa sababu kuna maswali mengi ambayo nilikuwa nimesema siku ya jana nitakuja kumuuliza tena hapa ndani ili kwa burudani zaidi, lakini pia nitamuhusisha zaidi dada Fai au dada Fei aweze kuja hapa studio na pia tuweze kumuuliza kwa yale ambayo alizungumza jamaa Kinda Makengele, kwa upande wake yeye anasemaje? Je, kwa yale ambayo Kinda Makengele amelalamika ndani ya studio Big studio za Swahiba FM 102.9, yeye kama yeye anachukulia je kwa yeye kwa upande wake na yeye mwenyewe anayaonaje? Tutakuja kuona nini ambacho kinachokuwa, itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu mimi napenda kuona kitu ambacho kiwe kizuri. Kama watu mlikuwa mmeachana, pia mwisho wa siku mnakuja mnasauliana majina. Du! Bwana du, bwana so poa sana. Mimi kwa upande wangu ni poa kivile. Ilikuwa ni poa Tanzania tukasikiza vitu vikali sana kutokea hapa hapa kwenye Beat Zone Kijanja. Mzigo sio mwingine bali huu hapa anaitwa TID featuring JMO anakwambia Zeze. Twenzetu tukaanze nao mzigo design kama hapa ni poa sana. Twenzetu tukasikia vitu vitamu kutokea hapa hapa kwangu. Au vipi? Na kugusia vya kutosha, tufanye ya kwetu, kikwetu kwetu zaidi. Nasemaje? Pambana na hali yako.
Yo, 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 my boy Smart, dondosha.
Chop! Twenzetu hivi mwanangu.
Unasikiliza Beat Zone ndani ya Swahiba FM.
Hawatoweza.
Yo, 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 my boy Smart, dondosha. Kama wanipenda, kaninunulie zeze, nikilala kitandani, zeze lanibembeleza. Kama wanipenda, kaninunulie zeze, nikilala kitandani, zeze lanibembeleza. Mateso moyoni, usiku silali, hadithi sitaki, nataka zeze, penzi lako la thamani, tena shati jamani, usiku silali, nakupenda zeze.
Unasikiliza Beat Zone ndani ya Swahiba FM.
Kama wanipenda, ninunulie zeze, nikilala kitandani, zeze lanibembeleza. Kama wanipenda, ninunulie zeze, nikilala kitandani, zeze lanibembeleza. Majungu sitaki, zeze langu silibaki, mapepe sipendi, mapepe sipendi, penzi lako burudani, tuwapo kitandani, zeze langu manani, zeze langu manani. Kama wanipenda, ninunulie zeze, nikilala kitandani, zeze lanibembeleza. Kama wanipenda, ninunulie zeze, nikilala kitandani, zeze lanibembeleza. Sitaki, sipati, sitaki, sipendi, oh yeah, sipendi, nasema tena sipendi, burudani, burudani, kitandani, oh yeah, manani, manani, manani.
Mpenzi zeze vipi, sema basi unanikataa. Mpenzi zeze sema basi kabla jawa bara. Usilete mapozi, njoo kwa mwana sana. Punguza gozgoz, machizi watakushangaa. Kama unanipenda njoo niambie lullaby. Njoo upige zeze tucheze tupaf tuwe hai. Wanga wakisema nadhani usiku watalala. Zeze napigiwa mjanja, zeze apigiwi fala. Kama unanipenda kanunulie, sio hatari. Kama uko tayari twende home kujivinjari. Jemo na TAD ndana sauti ya dhahabu. Niso ongeza bidii, wewe kwangu ndo jibu. J-Mo.